Bana, dunia ina mambo mengi sana, alafu ina maajabu mengi kinoma ambayo watu wengi huwa hawaelewi inakuwaje na kuwa hivyo. Sababu tumeona leo moja kati ya story ambayo imeanza kutrend sasa hivi asubuhi hii hapa ni kuhusiana na Paula. Kama tunavyojua, ameonekana kama amefunga ndoa hivi katika Instagram page yake, wameshare pia, lakini mama yake pia akimtakia ndoa yake ikiwa ya heri kabisa. Lakini pia anasema naye kupitia Instagram yake pia Paula mwenyewe anasema iwe ya heri kwangu, ambayo ni harusi ambayo imeonekana kama unavyoona hapo kwenye picha ambavyo yupo kama amevaa shera fulani hivi, afu kuna mtu ambaye ni kama mume wake yenyewe, kama inaonekana amefunga ndoa. Sasa hii imeshangaza wengi sana kutokana kwa sababu watu wengi walijua kwamba vipi kwani juzi kati tuliona bana Rayvanny amemposti Paula kupitia Instagram yake, lakini pia watu wakajua haraba penzi limerudi tena ama vipi, watu wakaanza kujudge imekuwaje na vitu kama hivyo. Sasa leo inaonekana amefunga ndoa, wakati watu walitegemea kwamba ndoa itakuwa labda ni Rayvanny, lakini inavyoonekana pale katika picha sio Rayvanny wala nini. Sasa Mwijaku kama tunavyomjua ni mzee wa mbanga nyingi sana, alafu waga hawezi kuliacha jambo likapita hivi hivi kwamba lipita akasema no. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Mwijaku anasema mikosi mingine mnajitakia wenyewe, mtoto hata shule bado hajamaliza, mnamuhusisha na zinaa ya ukubwani. Kaolewa na kidume mwenye ndoa, aniite nguruwe poli, nimekaa pale CMG natangaza kipindi. Umeona, msikia Mwijaku mwenyewe alivyosema kwamba mtoto mdogo mnamhusisha katika masuala ya kikubwa, sijui ya zinaa na vitu kama hivyo. So hakutaka kuliacha jambo lipite hivi hivi, kwa sababu watu wengi walizania kwamba itakuwa ni Rayvanny Paula au vipi? Hata mwenyewe nafikiri mwenyewe sasa hivi mbona unatazama sasa hivi ama unasikiliza kupitia hapa Tupo Media kwamba ulizania yule mchizi atakuwa ni Rayvanny ama Paula ataolewa na Rayvanny, lakini imekuja kushangaza watu wengi kwamba sio Rayvanny na ni mtu mwingine kabisa ambaye bado ana mwenyewe anajiita Mrs. Ali sasa hivi. Paula kama unaona hapa katika kwa Instagram aliandika hivyo pale, iwe heri mume wangu anajiita mwenyewe Mrs. Ali, ni Paula, sio mimi mume wangu bana, nimesema, anasema Mrs. Ali mwenyewe anajiita hivyo sasa hivi. So lakini watu wengi walijua kwamba ni Rayvanny. Hii ni Tupo Media, usisahau kusubscribe kwa matukio mengine zaidi na habari za kiumbea, burudani ambazo zinaenea sehemu tofauti tofauti. Mimi ni Kijukuu cha Nyoka. Thank you for watching. I'm out.